Ikulu ya Marekani imesema Alhamisi kwamba inafanya tathmini ya kina ya malalamishi yaliyowasilishwa na China kwa shirika la kimataifa la biashara WTO yakishutumu Marekani kwa kutoa madai ya uongo na yasiyo na msingi kuhusu jukumu la China kwenye biashara ya dawa ya kulevya aina ya fentanyl kama kigezo cha kuweka ushuru kwenye bidhaa za China. Malalamishi hayo yaliwasilishwa Jumatano, siku moja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuongeza ushuru wa asilimia 10 kwenye bidhaa kutoka China. Ikulu ya Marekani imesema kuwa ushuru huo mpya unalenga kusitisha uingizaji wa fentanyl pamoja na kemikali husika hapa Marekani. China kwa upande wake imesema kuwa itaweka ushuru mpya wa asilimia 10 kwa bidhaa za Marekani pamoja na asilimia 15 kwa makaa ya moto, gesi asilia na asilimia 10 kwenye vifaa vya kilimo na magari yanayotoa moshi mwingi. Taifa hilo pia lilipiga marufuku upelekaji wa baadhi ya madini muhimu, wakati pia likianzisha uchunguzi dhidi ya kampuni kubwa ya teknolojia ya Marekani ya Google. Kwenye malalamishi yaliyowasilishwa kwa WTO, China imesema kuwa ushuru wa Marekani ni wa kibaguzi na unalenga kujilinda, huku ikihujumu sheria za kimataifa za biashara. Marekani ina jukumu la kimkataba la kulinda mfereji wa Panama endapo utashambuliwa, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema Alhamisi, wakati kukiwa na hali ya sintofahamu pamoja na kile Panama imesema ni uongo kuhusu iwapo meli za kivita za jeshi la wanamaji la Marekani zinaweza kutumia mfereji huo bila kulipia ada. "Naona ikiwa hali tatanishi kwamba tunalipia ada kutumia mfereji huo ambao tuna jukumu la kuulinda. Hayo ndiyo matarajio yetu na yanaeleweka vyema kwenye mazungumzo hayo," Rubio alisema wakati akizungumza na wahabari kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Dominica wa Santo Domingo. Rubio alifanya mazungumzo na rais wa Panama Jose Raul Mulino hapo Jumapili. Waziri huo aliambia wanahabari kwamba ingawa anaheshimu serikali ya Panama iliyochaguliwa kidemokrasia na kutambua kuwa ina sheria inazohitajika kufuata, mkataba wa kulinda mfereji huo ni lazima utekelezwe na jeshi la Marekani na hasa kikosi cha wanamaji. Ameongeza kusema kuwa Marekani inazingatia suluhisho la kidiplomasia na Panama kuhusu suala hilo. Rais Mulino kupitia ujumbe wa X alisema kuwa anapanga kufanya mazungumzo na mwenzake wa Marekani Donald Trump baadaye leo Ijumaa. Zaidi ya maafisa wa polisi 100 wa Kenya wamewasili katika mji mkuu wa Haiti wa Port-au-Prince Alhamisi kuimarisha juhudi za kurejesha usalama za kikosi cha kimataifa ambacho mustakabali wake unatishiwa na hatua ya Marekani ya kusitisha sehemu ya ufadhili wake kwa kikosi hicho kabla ya kuruhusu utoaji wa kiwango tofauti cha fedha. Patrick Nduwimana ana ripoti zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akizungumza kutoka Santo Domingo akiwa pamoja na rais wa Dominican Republic Luis Abinader alikiri kwamba kikosi hicho kinachoungwa mkono na Umoja wa Mataifa hakiwezi kutatua mzozo wa sasa. Magenge mabaya ya uhalifu yenye silaha zinazosafirishwa kimagendo kutoka Marekani yamekusanyika katika mji mkuu wa Haiti wa Port-au-Prince na sasa yanadhibiti eneo kubwa la mji huo. Magenge hayo yanadhibiti pia maeneo mengine kadhaa yakiwemo maeneo ambako kilimo kinafanyika kwa wingi. Suluhisho la mzozo wa Haiti liko mikononi mwa wananchi wa Haiti, mikononi mwa wasomi wa Haiti, Rubio alisema. Lakini tutasaidia, hatuwezi kupuuza matatizo yaliyoko huko. Ujumbe huo wa kiusalama ulioidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lakini usioongozwa na Umoja wa Mataifa umekabiliwa na changamoto katika juhudi za kupiga hatua katika kupambana na magenge hayo kwa sababu idadi ya maafisa wake wa usalama bado ni ndogo na inategemea michango ya hiari kutoka kwa mataifa wanachama. Kikosi cha askari polisi wa Kenya 144 kiliwasili Port-au-Prince Alhamisi, huku rais wa Kenya William Ruto akiongeza kuwa alizungumza na Rubio kuhusu kikosi hicho. Umoja wa Mataifa ulionya wiki hii kwamba Marekani ilizuia zaidi ya dola milioni 13 za ufadhili kwa kikosi cha usalama ambazo ilikuwa imetoa kwa mfuko maalum wa Umoja wa Mataifa kama sehemu ya hatua ya Rais Donald Trump ya kusitisha misaada yote ya kigeni kwa siku 90.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hapa tukiendelea nazo habari muhimu za dunia. Shirika la habari la AP limesema kuwa waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda Alhamisi wamejaribu kutuliza Wakazi wa mji wa Goma waliochukua mashariki mwa Kongo kupitia mkutano wa hadhara uliofanyikia kwenye uwanja wa michezo na kuahidi usalama chini ya utawala wao, huku wakijaribu kupata uungwaji mkono licha ya ukosoaji mkubwa wa kimataifa. Waasi hao wameendelea kusonga mbele katika maeneo mengine mashariki mwa DRC licha ya tangazo lao la kusitisha mapigano. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amewaomba kuweka silaha chini na badala yake wakumbatie mazungumzo. Kiongozi wa kisiasa wa M23 Corneille Nangaa aliambia umati huo wa watu kwamba jiji hilo limekombolewa na kusafishwa na kwamba wakuu wapya wa utawala tayari wameteuliwa. Na waomba mlale bila wasiwasi, maana tumeweka usalama. Hicho ndicho kipaumbele chetu, Nangaa alisema. Kuanzia wiki ijayo watoto warudi shuleni, mawakala wote wa serikali warudi ofisini kwao na watu waliohamishwa warudi makwao, aliongeza kusema. Afisa wa ngazi ya juu wa shirika la afya duniani WHO huko Gaza amesema Alhamisi kuwa njia zaidi za kutoka zinahitajika ili kufanya uokozi wa kimatibabu kwa maelfu ya Wapalestina, wakiwemo watoto ambao wanahitaji misaada ya kuokoa maisha. Kunahitaji kuwa na jinsi ya kuwezesha wagonjwa zaidi kupitia Rafah kuingia Misri, lakini pia tunahitaji njia nyingine, Daktari Rik Peeperkorn aliambia wanahabari kwa njia ya video kutoka Gaza. Njia ya kwanza ambayo tungependa kuona ikifunguliwa tena ni ile ya kitamaduni kuelekea ukingo wa magharibi na mashariki mwa Jerusalem. Hospitali za mashariki mwa Jerusalem na ukingo wa magharibi ziko tayari kupokea wagonjwa zaidi. Peeperkorn amesema kwamba chini ya makubaliano ya sitisho la mapigano hadi wagonjwa 50 wa Kipalestina wakiwa na wenzao wanaweza kuokolewa kutoka Gaza kila siku. Hata hivyo, kufikia sasa hawajaweza kuokoa zaidi ya wagonjwa 39 kwa siku. Amesema kuwa ni lazima hali iimarishwe kwa wagonjwa 12,000 hadi 14,000 wanaohitaji kuokolewa wakiwemo watoto 5,000. Baadhi ya wagonjwa wapo kwenye hali ya mshtuko, matatizo ya moyo na wengine saratani.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika ambayo yanakufikia moja kwa moja kutoka studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa anayehusika na misaada ya kibinadamu anakiri kuwa tangu waasi wa M23 kuingia mjini Goma wanakabiliwa na changamoto nyingi kuweza kuwasilisha misaada kwa raia wanaohitaji sana misaada muhimu kama vile dawa na chakula. Joyce Msuya anasema wameanza mazungumzo na M23 ili kufungua uwanja wa ndege wa Goma kwa ajili ya kuleta misaada ya kibinadamu. Amezungumza na mwenzetu Mary Mgawe.
Kwanza nadhani ni muhimu kukumbuka kabla M23 haijaingia Goma, tayari kwa DRC tulikuwa tunatazama kusaidia kila mwananchi mmoja kati ya watano ambao tayari walikuwa wanahitaji msaada. Kwa hiyo tumeanzia kwenye sehemu ngumu sana. Baada ya M23 kuingia, kazi imekuwa ngumu sana. Kwanza, uwezo wetu wa kufikia wananchi wa DRC ambao wanahitaji msaada umekuwa ni ngumu na ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya usalama na pia barabara zimeharibika pamoja na vita. Pili, kama hivi sasa hivi ninavyoongea, bado tuna wafanyakazi ambao wako Goma, hawakuondoka, wamekaa. Kwa hiyo pia kuangalia usalama wao, kwa sababu kama wao hawana usalama hawawezi kutoka kwenda kusaidia. Tatu, miundombinu mingi imeharibika kama uwanja wa ndege wa Goma. Kwa hiyo uwezo wetu wa kuleta vifaa, vyakula, madawa, kusaidia wananchi imekuwa ngumu ngumu sana. Lakini hatujakata tamaa, bado tunaendelea kuongea na wote M23 na makundi mengine ili watusaidie kutupa upeo wa kuweza kuwasaidia wananchi.
Umoja wa Mataifa umetoa ari kwa M23 kufungua uwanja wa ndege wa Goma ili kuweza kuruhusu zaidi hali ya kibinadamu ama misaada kupita pale. Na je, sijui kuna taarifa zozote ambazo mmezipata, pengine hili linaweza kufanyika kwa haraka ama kwa urahisi?
Ni kweli Umoja wa Mataifa umetoa hilo ombi kwamba uwanja wa ndege wa Goma ufunguliwe, lakini pia ni muhimu kukumbuka kwamba uwanja wa ndege umeharibika. Kwa mfano, ripoti tunazopata zinasema hata barabara za ndege kutua zimeharibika.
Miundombinu ambayo inaangalia ndege itue wapi na saa ngapi imeharibika. Kwa hiyo bado tunaendelea kuomba kwamba uwanja ufunguliwe. Bado tunafanya kazi na mashirika mengine kuona ni jinsi gani wanaweza kusaidia kurudisha hali ya uwanja huo wa ndege uwe kama ilivyokuwa zamani, lakini kuna changamoto nyingi kwa kweli.